Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi tena ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima na afya kila siku iendayo kwake. Sasa ndugu zangu, baada ya ukimya mwingi sana, baada ya kuwa kimya sana, nimepigiwa simu nyingi sana na watu wengi, nimetumiwa message nyingi na watu wengi, yani watu walionitafuta, wallahi nimeamini kwamba watu wana mapenzi makubwa na elimu ambayo nilikuwa natoa, na nimeamini pia watu wana mapenzi makubwa sana na mimi kijana wao. Sasa nikaona sio vema niendelee kukaa kimya, na sio kwa nimekaa kimya tu, hapana, nilikuwa nimekaa kimya kwa sababu zangu mwenyewe binafsi, kwa sababu jambo lolote lile huwezi ukazungumza pasina elimu, yaani huwezi ukazungumza kitu pasipokuwa na elimu. Kwa hiyo Waswahili sometimes husema kwamba ukimya mwingi huwa unakuja na kishindo kikubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi sasa nitakuwa na darasa la kuwafundisha wale ndugu zetu, kwa sababu kila siku ndio kwa Mungu wapo watu wapi ambao wanakuwa wanashika simu au wanakuwa ndio kwanza wamepata simu na kuingia katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nitajitolea mimi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale nitakapojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwafikishia ujumbe ambao unawapaswa ndugu zetu wajue, na pia kwa wenzangu Waislamu. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwanza nashukuruni sana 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 kwa mapenzi yenu kwangu. Nimepigiwa takribani simu zinafika hata 800 kwenye message. Ningeweza kuonyesha message hapa kwa simu yangu, nimetumia message zinaweza zikafika hata 500 kwamba watu wananiuliza uko wapi, uonekani na nini. Lakini ndugu zangu, ndio narudia pale pale, hakuna jambo lolote lile, hususan katika dini yetu si tukufu ya Kiislamu. Hii ni dini tukufu ya Kiislamu kwa sababu kwamba hakuna mtu, hakuna Muislamu ambaye anaweza kukaa pasipo kuisoma dini yake. Ndio maana sisi Waislamu hakuna mtu yoyote anaweza kutuongopea kuhusu dini yetu, au aende akatuambia kitu ambacho sio cha kweli kuhusu dini yetu na sisi tukamtizama, kwa sababu tunaisoma Qur'ani na tunaihifadhi kichwani. Kwa wenzetu upande wa pili, kile kitabu kila siku wanasema hawatakaa waweze kukihifadhi hicho kitabu hata siku moja, hawatakaa waweze kukihifadhi na hawawezi abadan, hakuna, kwa sababu kimetengenezwa na binadamu, ni mikono ya binadamu imetengeneza kile kitabu, lakini Qur'ani ni kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, ndio maana tunavisoma na vinakaa kichwani mwetu. Na maajabu makubwa Qur'ani, ukiacha Qur'ani na hiyo inakuacha. Hayo ndio maajabu makubwa ya Qur'ani. Yaani wewe ukiacha ukawa uswali, ukawa hausomi Qur'ani, automatically wewe mwenyewe inakuacha. Hicho ndio kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, niende kwenye mada husika ambayo nataka kuzungumza. Kuanzia leo, endapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, muda wowote nitaanza darasa la kuwafundisha ndugu zangu ambao wanasema Nabii Isa ni Mungu. Kwa hiyo nitaanza darasa la kuwafundisha ni siku gani au ni wapi walianza kumezeshwa hicho kitu, nchi gani, wapi, ni nani mtu wa mwanzo kuwamezeshwa kitu ambacho wanakiamini mpaka hii leo. Kwa hiyo darasa nitakuwa nalo soon impossible. Na pia kwa wale wasiomjua Nabii Isa vizuri au Yesu, nitakuja na darasa ambalo kwa mujibu wa Biblia au kwa mujibu wa vitabu vyao nitaenda hatua by hatua, alikuwa ni nani, alikuwa anafanya nini, hivyo. Kwa hiyo mtu ni akili zake mwenyewe, kama ataendelea kuwa na imani hiyo aliyomezeshwa, it's fine, ni yeye mwenyewe kama moyo wake, kwa sababu kuna mioyo ambayo Mwenyezi Mungu ashaigonga muhuri, yaani hiyo hata niambie vipi au hata ueleze vipi haiwezi kabadilika. Kwa hiyo nitakuja na vitu ambavyo vitawafumbua macho au vitakuwa ni sababu ya wao kuwafumbua macho baadhi ya wenzetu wa upande wa pili, kama watanisikiliza kwa umakini. Kwa hiyo leo topic ya mwanzo nitazungumza na kwa mujibu wa vitabu vyao ambavyo wao wanavitumia, ni nani mtu wa mwanzo kusema kwamba Nabii Isa au Yesu ni Mungu.
Na mpaka leo hii wamemezeshwa hivyo. Kwa hiyo mtajua ilianzia kwa nani na siku hii ya Jumapili ilikuwa ni siku ya aina gani kwa huyo mtu ambaye alianza kusema kwamba Nabii Isa au Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, msio na shaka, nashukuru sana kwa dua zenu ambazo mmeendelea kuniombea. Changamoto binadamu katika maisha ni jambo la kawaida, na Mwenyezi Mungu humpa mitihani yule mja ambaye anempenda. Yaani ukiona wewe Mwenyezi Mungu anakupa mitihani, basi ujue Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Kwa hiyo ndugu zangu, soon impossible, vipo vitu vizuri na bora vinakuja kwa ajili yenu ninyi ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kwa sasa hivi niishie hapo, baadaye tutaendelea vizuri na vipindi hivyo ambavyo nitakavyovianza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.